Ikiwa leo ni siku nyingine ndani ya Extra Online TV, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako. Kikubwa zaidi ni kukuletea taarifa mbalimbali ambazo pasina shaka huwa na kujuza kwa wakati na muda ambao ni sahihi. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba hawatani, kwani wamekamilisha dili la usajili wa kipa wa Tanzania Prisons Jeremiah Kisubi kimekimya kwa kumpa mkataba wa miaka 3 tayari kuchukua namba ya mtu kikosini humo. Ingawa Simba wenyewe wamekuwa wasajili au wasiri sana juu ya dili hilo, lakini Extra Online TV limepenyezewa taarifa kwamba kipa huyo aliyewahi kuhusishwa kutakiwa na Young Africa amesaini Msimbazi Simba kwa dili la dau ya shilingi milioni 50. Inaelezwa uamuzi wa mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba kumsajili mchezaji huyo imetokana na kipa wao namba 3 Ali Salim kudengua katika ofa ya mpya wakimwekea mezani shilingi milioni 25 kwa mkataba wa miaka 3, kwani meneja wake alitaka milioni 30. Mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba wakaona mkwanja huo ni mrefu kwa kipa huyo asiyetoa changamoto kwa makipa wenzake Aishi Salum Manula pamoja na Beno Kakolanya, hivyo wakamalizana na Kisubi ambaye amekuwa na misimu bora katika timu alizowahi kuchezea na hata sasa ndani ya Prison kama kipa namba 1. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema kuwa uongozi umeamua kumalizana na Kisubi licha ya kuwepo kwa taarifa alishazungumza na Yanga kwa nia ya kuandaliwa kuchukua nafasi ya Metacha Mnata anayetajwa kutemwa mwishoni mwa msimu huu baada ya mkataba wake kumalizika. Naye mmoja wa watu wa karibu wa Kisubi alizungumza na Extra Online TV kuhusiana na mchezaji huyo kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, na anachosubiri ni msimu umalizike ili ajiunge nao kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Ameshasaini wekundu wa Msimbazi Simba, alirudia kutoka Sumbawanga na kumalizana nao. Nadhani ataenda kumalizia mechi zake mbili kisha nitakuwa na maisha mengine akiwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Extra Online TV limeweza kumtafuta kocha msaidizi wa Prison Shaban Kazumba ili kufahamu kama mchezaji huyo yupo kwenye maandalizi ya mechi zao mbili zijazo dhidi ya Biashara United na Gwambina, lakini amesema hayupo baada ya kupata ruhusa, huku mambo ya kusaini na wekundu wa Msimbazi Simba yakiwa hayafahamu. Sitaki kuongelea sana, ila ni kweli aliondoka huko baada ya kupewa ruhusa kwenda kushughulikia matatizo yake ya kifamilia. Masuala ya Simba sitaki kuyazungumzia kwa sasa, amesema Kazumba, ambaye alipoulizwa kama kweli ataondoka wamejipangaje, lakini pia amesema watajitahidi kufanya usajili mzuri katika michuano ijayo. Lakini mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu alipoulizwa alisema, nipo kwenye kikao, mtafute CEO Barbara Gonzalez ambaye anaweza kukupa majibu sahihi. Lakini harakati zangu ziligonga mwamba pale wakati nikitafuta kuzungumza na Barbara Gonzalez, hakuweza kupatikana kwenye simu kwa ajili ya kutujuza kuhusiana na usajili wa mchezaji huyu au kipa kutoka Tanzania Prisons Jeremiah Kisubi kuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kushika nafasi ya Ali Salim baada ya kuonekana amekuwa akizuazua katika michezo mbalimbali ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandike maoni yako na mtazamo wako kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako na mtazamo wako nikausoma zaidi. Karibu katika familia ya Extra Online TV, tuungane sote sako kwa bako kujuzana na kuelezana taarifa mbalimbali.